Salama, sijui na wewe huko za kwako. Nimekumisi pia. Lakini wewe unakuwa umezidi. Maana sasa unanimisi sana, unanimisi haraka haraka sana. Alafu unatakiwa ujue kwamba mimi huku niko kazini. Sasa inabidi unanivumilia kidogo, maana nikifika huku huwa nakuwa kama wiki 2, wiki 3, mwezi, alafu ndo narudi. Kwa hiyo wewe usijali, mimi nitarudi tu. Tuseme sasa hivi niko na kama wiki moja na nusu, halafu ndo nirudi nyumbani. Pengine labda kama utakuwa umenimisi sana, basi nikutumie nauli uje huku. Okay, ngoja kidogo nitakupigia maana kuna client hapa anaingia. Nitakupigia, kuna client anaingia. Yes, karibu. Bwana Kalipo.
Vipi bwana Popat?
Karibu sana.
Asante bana.
Umefika?
Nimefika bana.
Karibu sawa tena.
Asante. Mbona umepotea sana lakini rafiki?
Mimi niko bana. Si unajua tena shughuli hapa ofisini.
Nakuona bana.
Shughuli za kiofisi bana.
Maisha ni mazuri bana.
Maisha ni mazuri bana, maisha ni mazuri.
Eh? Umepotea bana.
Mimi niko. Si unajua tena bana mambo na kazi kazi hapa. Na unajua jana nilijutia sana kwa sababu nilipokupatia ile ramani sikuwa nadhani kabisa kama ungefika hapa.
Eh?
Lakini sasa kumbe na wewe akili bado zile zile za shule pale.
Mm. Ndiyo bana.
Nishangaa huyu atafika kweli hapa? Maana sasa hizo njia za kufika hapa, lakini nashukuru hapa ndo ofisini kwangu bana. Kazi zangu zote mimi nazifanya hapa, kila kitu kabisa nafanya hapa.
Napaona bana. Ah, nimefika bana.
Karibu sana bana ise.
Lakini bana, vile nimefika hapa hata nimeshangaa sana. Kwa sababu kuna vitu sikutarajia.
Mimi bana mimi niko hapa, mimi kazi zangu nazifanya hapa, shughuli zangu mambo ya kusimamia makampuni, nipo hapa, biashara zangu zote mimi nazifanya hapa.
Eh?
Hiyo ndio ofisi yangu hiyo.
Yeah.
Bana.
Naiona bana feni kila saa baridi, ukitaka joto. Ah, lakini sasa bro, mbona umebadilika sana?
Bwana unachekesha sana bwana Kalipo wewe. Niambie. Hapa hakuna cha kwamba eti mtu anafanyaje mpaka awe na pesa. Unajua kitu muhimu hapa, inafaa utumie akili yako vizuri, ufanye mahesabu mazuri katika maisha yako.
Mm.
Halafu pia vile vile umuombe Mungu.
Mm.
Maana kama utafanya bidii katika kazi zako, halafu usimuombe Mungu, hatakusaidia.
Mm.
Lakini unamuomba Mungu halafu unafanya kazi kwa bidii.
Eh, ndiyo bana.
Mimi nadhani hicho ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo wewe fanya kazi kwa bidii, muombe Mungu, atakusaidia tu, na si kwamba eti hawa ni matajiri, hawa ni maskini.
Ni ile kitu cha muhimu. Eh.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Sisi bado Mungu hajatemea mate bado.
Msijali bana, unajua hii yote mipango ya Mungu, kwa sababu binadamu tuko kama vidole tu hivi.
Eh, eh.
Unapata hiki kidole hiki ni kidogo, hiki ni kikubwa, hiki ni kikubwa zaidi. Unakuta? Lakini kila kidole kiko na maana yake ama kiko na kazi yake, kiko na umuhimu wake.
Ndiyo.
Alafu pengine labda kwa maongezi zaidi, unajua sasa hivi kuna makaratasi mengi sana hapa nafaa na
Eh. Naona sasa makaratasi ni ya nini bana?
hizi ni fomu za kazi hizi.
Hiyo ni kazi.
Hapa hizi ni fomu za kazi, natakiwa nijaze nijaze nijaze, alafu ndo zikamilike fomu za kazi bana. Lakini sasa itabidi kesho na kesho kutwa nitakuwa busy.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tuseme kama Ijumaa unaweza ukaja hapa.
Eh. Juma, naweza.
Ukija sasa tutakuja kuzungumza mambo mengi kuhusiana na maisha.
Haya utaniambia biriani
Mimi nitakueleza tu baadhi ya mambo, baadhi ya steps nini nini za kufuata, maana sasa sawa sawa, ukija si vibaya kumjua.
eh. Basi nitakuja na mdogo wangu.
Mimi nikimjua hata naweza nikamuona njiani huko tukasalimiana.
Haya basi. Eh.
Kwa hiyo sasa mtu asikudanganye kwamba eti oh, ndugu yangu niambie maisha yanaenda vipi?
Eh. Eh.
Oh, eti niambie ulifanya nini mpaka ukawa tajiri.
Ndiyo. Eh.
Hakuna kitu kama hicho.
Haya.
Mafanikio hayana siri. Kila mmoja yupo katika mafanikio.
Haya.
Isipokuwa ni utumie akili yako vizuri, ufanye mambo yako vizuri, ufanye mahesabu mazuri, alafu maisha yanaenda tu, Mungu anakusaidia bana.
Ndiyo bana. Mm. Mazee.
Kwa hiyo basi itabidi basi kesho kutwa unipitie basi.
Mazee. Haya. Sasa hiyo namba hata naweza nitakupigia basi.
Sawa sawa, mimi baadaye nitakuwekea hiyo pesa, itakusaidia katika mambo fulani fulani, alafu sasa wewe utaninio basi.
Eh. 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 Asante sana.
Usijali, wewe ikifika Ijumaa usikose kuja hapa.
Eh. Eh. Eh, lakini nitakuja na brother wangu.
Sawa, wewe ukija naye tu itakuwa vizuri.
Brother wangu. Haya.
Sawa sawa. Basi kwa heri basi.
Mm.
Sawa sawa.
Asante bana.
Haya.
Haya.
Kalipo. Sawa sawa.
Kelvin. We kaka. Nataka sana kulala bana. Bana lakini we Kelvin.
Ah bwana.
Amuka bana nawe. Saizi ni saa ngapi bana? Ah.
Naja kaka.
Si nikwambia haraka bana.
Kuna nini kaka?
Harakisha na kitu muhimu bana. Ah. Njoo bana.
Unataka kuongelesha watu kaka.
Wacha mambo ya kulala. Nina ishu muhimu bana, cheki sasa. Nataka sana kulala bana. Vipi sasa? Kaa. Sasa mbona walala sana?
Kaka bwana. Ngoja jana nilichoka sana shambani kule.
Nilikwambia wacha mambo na kwenda kwa baleta sijui miziki miziki bana. Sasa ona kwa vijana mtata, lakini wachana na hiyo. Nilikuwa sasa na issue muhimu ya. Ndio kuna rafiki wangu nienda nikamgotea huko, alikuwa pale. Alikuwa haelewi kabisa darasani. Yale masomo mathematics ya mahesabu hesabu. Alikuwa yapata moja.
Moja.
Lakini sasa bana ana pesa bana. Sasa niliongea naye akasema tumtembelee Ijumaa.
Oh.
Kwa hivyo tena tumtembelee atuambie vile tutapata pesa. Anaweza kutuambia ana siri ya watajiri bana.
Oh. Kwa hivyo Ijumaa jitayarishe twende.
Unajua
Lakini sasa vipi huko mambo misosi misosi nini?
viko bana, yule ana pesa bana, hutaaminia.
Ah, sawa kama misosi.
Mazeni shanga sana baba.
Misosi.
Alikuwa elewi kabisa.
Kwa hivyo huko tena kula.
Kila kitu, kila kitu.
Kukula majuisi.
Kukula, majuisi, mara maspinach. Wacha mambo na mchezo bana. Atatupatia simu itakuja sasa tuuze sasa.
Sawa.
Akwambia jiji wewe kubali tu. Kwa tunafaa kupata pesa bana, uona maisha bana. Mimi nimechoka bana.
Lakini kaka, akina kitu nkubali, kila kitu nkubali.
Tunaenda kutajirika bana, au siulize maswali bana.
Ah, basi sawa.
Haya basi endo ujiandae. Hata saa hii nitakuja time one wewe.
Ah, basi sawa kama kwenda kaka tutaenda.
Wewe na vijana. Wacha kumambo na kulala bana. Ajitayarishe bana.
Karibu sana bwana Kalipo.
Asante.
Huyu ndo mdogo wako huyu.
Ndio huyu si nikwambia nitakuja naye.
Ah, nimefurahi sana kumuona. Karibuni.
Asante. Sasa wewe ni mdogo wangu, si nikwambia aitwa Kelvin.
Ndio Kevin. Okay, sawa.
Sasa.
Sasa bwana, mimi nilikwambia kwamba uje hapa leo kwa sababu nilikuwa niko na mazungumzo kidogo na wewe. Unajua hii ni kwenda kukwambia, tunaweza tukasema ni siri. Japokuwa niliwaambia mwanzo kwamba mafanikio hayana nini? Hayana siri. Lakini sasa leo kuna vitu kadhaa kadhaa naweza nikakuelekeza ili na nyinyi maisha yenu yakaweni mazuri. Si unajua tena wewe rafiki yangu.
At least pia sisi tubadilike kidogo pia.
Sasa unajua hii ni siri ambayo hakuna tajiri yoyote anayetaka watu wengine waijue.
Hawezi. Ni hivyo bana.
Sasa ipo hivi, matajiri, sisi matajiri huwa tunafanya hivi. Unachukua milioni 1 ya Kenya.
Aha. Milioni 1 ya Iza.
Ya Kenya. Ukienda nayo Tanzania kule unapata shilingi 1 ya Kenya, Tanzania ni shilingi 17.
Shilingi 1 ya huko.
Sasa ukichukua milioni 1 ya Kenya, ukienda nayo Bongo kule unapata milioni ngapi?
Aha.
17.
Wasikia brother?
Nasikia.
Ambapo ukipata milioni 17, wewe ni tajiri si tajiri?
Ni tajiri.
Ukipata zile milioni 17 unaziweka kwenye mabegi. Unaziweka kwenye mabegi.
Magunia, mabegi.
Kwenye mabegi unajaza gunia.
Hata waweza kubeba wheelbarrow.
Wheelbarrow, magunia unajaza milioni 17 hizo.
Wanakuja nazo Kenya.
Unakuja nazo Kenya. Ukija nazo Kenya unanunua gari milioni 2, unanunua pikipiki
Aha.
Pikipiki kila.
kama pikipiki 5 hivi.
Wanakatia wanawake.
Unapiga masherehe kabisa, unajenga nyumba.
Wasikia baba.
Unakuta. Kwa hiyo hiyo ndio siri, na isingekuwa mimi ama isingekuwa wewe ni rafiki yangu, hii siri hii ungeipata wewe.
Wasikia baba. Singeipata.
Lakini mimi nimeamua tu kukwambia.
Nani angekwambia?
Hivyo ndo matajiri wanafanya.
Sasa huyu kijana ni mtu mzuri. Sio kama kina huyu kijana ni mtu mzuri.
Nilikwambia bana, nilikwambia nilisoma naye namjua.
Ulisoma wote?
Sasa mimi nimeamua tu kuwapatia hii siri. Wewe unachukua hiyo pesa, unaenda Tanzania, unaibadilisha inakuwa pesa ya Kitanzania, inakuwa milioni 17 kutoka kwa milioni 1 ya Kenya.
Sasa
Halafu unaziweka kwenye begi, linajaa begi, unavaa begi,
Sasa ngoja ni
Ngoja.
unarudi Kenya, unakuja unafanya mambo yako. Mimi nakwambia, kwa hiyo nyinyi vya kufanya, mkiuza lile eneo lenu lile, ile nyumba yenu Na kile kiwanja kile,
Aha. Aha.
Tunakuletea wewe pesa.
mna uwezo wa kupata kama 100,000. Mkipata ile 100,000 mkiniletea mimi, nitafanya
Tunauza tunakuletea pesa.
Wasikia mdogo wangu, tunauza tunakuletea pesa.
mpango. Nitafanya mpango.
Tunakuletea pesa.
Mkiniletea pesa mimi, tunachukua ile pesa naenda na Bongo kule.
Wewe uende nayo Bongo.
Ninaenda naibadilisha inakuwa pesa za Kitanzania, tunapata milioni ngapi?
Gota hapa bana.
Tunapata
Mr. Popat ni mtu mzuri bwana.
Mzuri.
1,700,000. Tukipata zile pesa tunarudi Kenya, unanunua gari, huyu ananunua kiwanja,
Nanunua gari.
Uko na marafiki wazuri brother.
mnajenga. Sio kama mnanielewa?
Nilikwambia bana.
Kwa hiyo sasa kila kitu kinakuwa vizuri. Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Asante sana.
Na ndio maana kwa tajiri.
Karibuni basi. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo sawa sawa.
Sasa utatusaidia?
Sasa mimi nitawasaidia. Lile eneo lenu lile nitawatafutia mteja mliuze, si ndio? Mkiliuza mkipata 100,000, tunaenda Tanzania tunazichange zile pesa zinakuwa, kwa sababu 100,000 itakuwa 1,700,000.
1,100,000 na laki saba.
Tukipata zile, mkirudi hapa unanunua gari, huyu anajenga, kila kitu
Milioni 1.
Hivi ndio milioni kama 7.
mnafanya. Hiyo ndio siri ambayo watu huwa wanafanya.
Na wakati
Hawe tajiri yote anaweza kawaambia hiyo siri. Mimi peke yangu ndio nimeamua kuambia hiyo siri.
leo hii nitawakatia na watakatika.
Matajiri huwa ni wachoyo sana.
Tunapatia pale.
Matajiri huwa ni wachoyo sana, hawezi kuambia hii siri, lakini mimi nimeamua kuambia.
Asante bana.
Kwa hiyo sasa nyinyi, haya maongezi nadhani yamekuwa maongezi mengine muhimu sana.
Umetuambia sisi.
Kwa hiyo sasa hivi
Na wale wakamaliza asubuhi bana.
kwa hiyo mnauza ile nyumba na ile kila
Lazima tunauza sisi bana.
Pale.
kitu pale, mpate 100,000. Tukachini upate 1,000,000 na mmeelewa sasa? Kwa hiyo sasa mimi nashukuru sana kwa kuja, na kuna kazi fulani hapa natakana niendelee nazo, lakini nyinyi mkirudi huko kaangalieni hizo vitu.
Naongea bana. Asante. Tutakupigia.
Nyinyi mkipata mambo ya kosa nipigieni, nitafanyia mteja, nitafanyia mteja.
Hiyo lazima ingiliane bana.
Sasa mtapata pesa, mtapata pesa.
Asante bana.
Utakuwa tajiri.
Umeniambia asante.
Karibu. Karibuni sana bana.
Asante brother yangu.
Karibu bana.
Bro.
Sawa basi. Kwa heri basi.
Haya.
Yaani vijana ni wapuuzi. Yaani vijana wapuuzi. Badala ya kuwa mtafute kazi mfanye. Mtafute kazi mfanye, mtumie akili zenu vizuri. Mnaona kwamba eti mafanikio yanakuja tu hivi hivi. Mafanikio hayako rahisi. Haya maisha hapo rahisi. Eti uchukue 1,000,000 uende nao Tanzania upate milioni 17. Wewe uliona wapi? Uliona wapi? Inapaswa wewe kama kijana utumie akili yako vizuri. Ufanye mahesabu mazuri katika maisha. Halafu pia ukifanya bidii katika kazi unazozifanya pia umuombe Mungu. Maana ukifanya bidii kama utamuomba Mungu, mambo hayaendi. Hawa vijana wapuzi sana. Eti ukachange pesa ya Kitanzania afu urudi nao Kenya uje ununue magari. Aisee, yani mambo ni magumu sana. Lakini sawa, haya yote maisha bana. Haya yote maisha bana.